Leo ni anniversary ya kwanza ya ile Gen Z Revolution. Na Gen Z Revolution is about saying truth to power without flinching, kwa sababu hii ni nchi yetu. Tunataka vijana wetu wakati wanaandamana na kusherehekea hii first anniversary, wapewe nafasi. Na sio nafasi ya kuombwa, maana sheria inakubali. Constitution, the supreme law of this republic, inakubali watu kuandamana, kupicket na kupeleka hata petitions kwa serikali. So wale maafisa wa usalama ambao wako pale lazima wajue kwamba ni Wakenya na kazi yao ni kuhakikisha kwamba hakuna yule anaandamana anaumizwa na hakuna mali ya watu ambayo inaporwa na wale watu ambao wanaitwa goons, those hired goons ambao wanakuja kuinterfere na maandamano ambayo iko serikali. Kila mara tunaambia vijana kwamba wao ni viongozi wa kesho. Hawezi kuwa viongozi wa kesho kama tunawaua kwa sasa. Nao pia wanajua kwamba ile kesho ambayo tunaambia kila saa ni viongozi wa kesho, mambo yakiendelea bila yalivyo, hakutakuwa na kesho. Kwa hivyo sisi kama viongozi ambao tuko saa hizi tufungue masikio na tusikilize ile maneno ambayo vijana wanaongea. Aluta continua.